Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa sasa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na habari ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na zawadi ambayo wananchi Young Africans wameweza kuitoa, ambayo naweza kusema kama ni zawadi ya Christmas na inawafikia wananchi popote pale walipo, ambapo ni zawadi ya ushindi mnono ambao wamepata siku ya hii leo wa mabao 4-0 dhidi ya Walima Zabibu kutoka pale mkoani Dodoma, katika mechi ambayo imepigwa katika mwendelezo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara, mechi ambayo imepigwa katika dimba la Jamhuri pale mkoani Dodoma, ambapo ushindi huu unawafanya wananchi Young Africans ambao wapo nafasi ya pili wakisogea kwa alama moja nyuma ya vinara wekundu wa Msimbazi Simba, wana pointi 36 baada ya mechi 14 ambazo wamecheza. Lakini wananchi Young Africans hii ilikuwa ni mechi yao ya 14 katika siku ya hii leo. Lakini nikukumbushe tu goli la kwanza lilifungwa na Clement Waridi Mzize dakika 19 ya mchezo, lakini goli la pili likafungwa na Stephane Aziz Ki kwa mkwaju wa penalty dakika 29 ya mchezo, lakini goli la tatu likafungwa na Clement Waridi Mzize dakika 38 ya mchezo. Goli la nne likafungwa na Prince Mpumelelo Dube dakika 62 ya mchezo na kuwafanya wananchi Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 4-0 katika dimba la ugenini pale Jamhuri mkoani Dodoma. Lakini nikukumbushe tu kwa vikosi ambavyo vilikuwa vimeanza kwa siku ya hii leo, nikianza na wenyeji Dodoma, kulikuwa na Mohamed golini, 2 Muhiru, 3 Disan, 4 Onyango, 5 ni Agustin, 6 ni Hoza, 7 ni Zidane, 8 ni Kipagwile, 9 ni Milandu, 10 ni Mwana, 11 ni Peter. Lakini kwa upande wa wananchi Young Africans, golini alikuwa Abutwalib Mshery, 2 alikuwa Kibwana Shomari, 3 alikuwa Nickson Kibabage, 4 alikuwa Dickson Job, 5 alikuwa Ibrahim Abdullah Hamad Bacca, 6 alikuwa Khalid Aucho, 7 alikuwa Clement Waridi Mzize, 8 alikuwa Mudathir Yahya Basi, 9 alikuwa Prince Mpumelelo Dube, 10 alikuwa Stephane Aziz Ki, 11 alikuwepo Pacome Zouzoua. Hicho ndio kikosi kwa upande wa wananchi Young Africans. Kile ambacho kimeanza siku hii leo ni kuhamisha kuhusiana na mchezo wa mapema ambao ulipigwa kati ya Fountain Gate dhidi ya Namungo Football Club. Fountain Gate wakiwa katika uwanja wa nyumbani pale Tanzanite Kwaraa pale Babati mkoani Manyara, walishindiliwa kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Namungo Football Club, vijana hawa wa Juma Ramadhani Mgunda wakiendelea kushine ama wakiendelea kupata matokeo mazuri katika mchezo wa siku hii leo. Goli la kwanza likafungwa na Pius Buswita kwa upande wa Namungo Football Club. Goli la pili likafungwa na Godfrey Julius dakika 78 ya mchezo na kuwafanya Namungo Football Club kuondoka na alama tatu muhimu katika dimba la ugenini wakiwa katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa pale mkoani Manyara. Lakini kwa upande wa Fountain Gate walipata goli la kufutia machozi kupitia kwa Salum Kihimbwa aliyefunga goli hilo dakika 30 ya mchezo. Lakini katika msimamo Namungo Football Club wapo nafasi ya 11 wakiwa wamecheza michezo 16 pekee na wakiwa na alama 17. Lakini kwa upande wa Fountain Gate wao wakiwa nafasi ya sita wakiwa wamecheza michezo 15, licha kwamba leo wamepoteza, wana alama 20 wakiwa nafasi ya sita. Na hicho ndicho ambacho kimejiri katika mwendelezo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara. Licha kwamba kuna Christmas, lakini watu wameendelea kukipiga, lakini pia watu wameendelea kukitwanga katika mwendelezo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara. Hicho ndicho ambacho kimejiri katika michezo katika siku hii leo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.